Mimi ni msemaji tu, sina silaha. Amesema akina mama hawa, kawaambie viongozi wa soko pamoja na wafanyabiashara wanaosikia, hawatatoka kwenye mgahawa huu asili yake ambao ni mgahawa wa Mandeleni, kwa wale ambao wametoka mbali na soko hili, mpaka pale watakapotengenezewa eneo lingine. Na kama yupo mwingine wa kukanusha maagizo ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mbeya kwa kipande cha Mbeya ambaye ni mwakilishi wa mwenyekiti wa CCM wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, basi ndevu zake tutaziona. Mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Mbeya ndugu Patrick Mwalunenge oye!
Oye!
Jambo ninalokwenda kuzungumza hapa ni jambo ambalo namwakilisha mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mbeya ndugu yetu Patrick Mwalunenge. Kwa hiyo mkoa unajua kwamba mimi niko hapa. Mimi maana yake nazungumza kwa niaba ya mkoa wa Mbeya, lakini kwa niaba ya wilaya ya Kyela. Kwa wale ambao hawanifahamu, jina langu naitwa Emmanuel Ketero Mwamlinge, ndiye katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa wilaya yetu hii ya Kyela. Baada ya kujitambulisha ndugu mwenyekiti, nitambue uwepo wa wafanyabiashara mama zangu mama lishe ambao wanatulisha katika soko hili, lakini pia nitambue uwepo wa wafanyabiashara na ambao na wao ni wahanga, wafanyabiashara wa samaki wabichi ambao wako soko la jirani tangia soko lianzishwe wako hapa, na pamoja na kina mama hao ambao tangia soko lianzishwe. Kwa wale ambao mjui historia ya huu mtulimo, ndio ilikuwa naitwa soko la Mandeleni hili. Wale ambao hamjui historia ya mgahawa tuliomo humu, kwa sababu haya inazungumzwa haya, yawezekana hata Mama Samia mwenyekiti wa CCM wa taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza akakipitia kipande hiki, kwa sababu anawajali sana wananchi wake, hasa wakiwemo hao akina mama wenzake. Kama utangulizi ulivyotoka kutangulia, mlipata adha ya kubomolewa soko hii tarehe 1 mwezi wa kwanza. Tena bahati nzuri au bahati mbaya ni siku ambayo ilikuwa siku ya furaha, siku ya kukaribisha mwaka mpya wa 2024 na kuaga mwaka uliopita wa 2023. Mkabomolewa eneo hili wakidai ni maelekezo ya chama waliokuja kubomoa, lakini hata kama yalikuwepo mazungumzo ambayo mwenyekiti amesema ya kuboresha soko katika kuinua uchumi ya vibanda sita, yeye alisema watu sita, ya vibanda sita ambavyo wenyewe vitakuja na utaratibu wake, ili mjue sasa kwamba chama hiki ni chama cha wanyonge na ni chama cha wakulima na wafanyakazi, hakuna palipobadilika, wakiwemo wafanyabiashara ndani yake humo, kwa sababu kilimo ni biashara. Ndio maana kilikimbia kuja kwa ajili ya kuja kusema zoezi hilo simamisheni. Kwa hiyo nitangulie kusema hayakuwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi wilaya Kyela. Naomba nirudie, kubomolewa kwenu nyie wamama na wafanyabiashara wa samaki wabichi, na maelezo yanayosema haya, kama yupo mwingine ambaye yuko juu ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa ataitisha vyombo vya habari huko kumkanusha mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Narudia, hayakuwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi wilaya Kyela wala maelekezo ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Ndugu zangu, baada ya zoezi hilo kufanyika siku hiyo, kwa ufupi ni kwamba mwenyekiti wa CCM wa wilaya alikuwa nje ya wilaya na viongozi wengine, kwa sababu ilikuwa wakati wa mapumziko. Alikuja mkuu wa wilaya hapa, tupendi kurudia sana, kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, lakini ambaye ni mteule wa rais. Rais nani? Kwa muundo wa serikali iliyopo, rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM wa taifa amemleta kwenye kipande cha Kyela ili asimamie amani na utulivu. Kwa hiyo yeye alikimbia baada ya kuona amani imevurugika eneo hili. Tumpigie makofi mengi sana DC wetu, mwanamama mwenzenu, mna bahati. Mimi ni msemaji tu, sina silaha. Kwa hiyo wangeweza na mimi kunichanganya humo kama walivyochanganya kina mama hawa na nyewe wauza samaki wabichi kule. Kwa hiyo nikaja kwa amani kwa sababu mkuu wa wilaya alikuwa ametuliza ghasia hii. Baada ya hapo Ndipo sasa mwenye mkoa, mwenyekiti wa CCM wa mkoa ndugu yetu Patrick Mwalunenge, mtu asiye na neno, mtu asiye na ubaya na mtu, mtu mpole, mtu muungwana, mtu mwenye huruma. Ama kweli Mheshimiwa Rais Mama Samia amempata mwakilishi wake kwa mkoa wa Mbeya ambaye ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mbeya, akaacha shughuli zake zote tarehe 4 mwezi huu, baada ya siku chache tu akakimbia kuja kwa ajili ya tukio hilo. Hiyo ni kiongozi mkubwa sana, lakini akaja akasema nitazungumza na wamama hawa, nitazungumza na wafanya biashara wabichi wa samaki, nitazungumza na wamama wengine na wababa ambao hawajalizika na uendeshaji wa soko hili. Wengine wakasema tumenyimwa vibanda huko ambako tunaboreshwa soko. Yote aliyafanya na aliondoka usiku wa saa 4 hapa kuanzia saa 4 asubuhi. Amenituma leo mwenyekiti wa mkoa kuja kwa moja kuja kuwakabidhi pesa kina mama hawa, ambayo pesa hiyo haiwezi kutosha uharibifu uliotokea siku ile. Lakini akasema anaomba aliye pamoja na nyie na bado anaendelea kuwafikiria vinginevyo. Mpigieni makofi mengi sana huko aliko, ili apate kuwafikiria zaidi vile ambavyo anataka kuwafikiria. Alisema mliharibiwa chakula wakiwa wanabomoa watu waliokuwa wanabomoa huko, ambao hatupendi kuwarudia rudia sana kwa sababu ni wananchi wenzetu. Sasa katika familia tumetofautiana na wao wana maono yao ambayo sisi hatuwezi kujua mioyo yao inawaza nini. Aliahidi kwa wamama wale ambao walikuwa wanapika chakula siku ile baada ya majumuisho ya kikao ambao mlivumilia mpaka saa 2 usiku kuanzia saa 4 asubuhi. Amesema awapatieni shilingi 100,000 moja. Kwa hiyo hapa nilipo nimekuja na mfuko wenye thamani ya shilingi 800,000. Nitawakabidhi hapa ndugu mwenyekiti mbele ya uongozi wa soko, lakini nimalize yote kabla sijakabidhi. La pili, amesema akina mama hawa kawaambie viongozi wa soko pamoja na wafanyabiashara wanaosikia, hawatatoka kwenye mgahawa huu asili yake ambao ni mgahawa wa Mandeleni, kwa wale ambao wametoka mbali na soko hili, mpaka pale watakapotengenezewa eneo lingine humu ndani ya soko. Hata kama CCM iko kwenye kuboresha soko lake ili iwe soko la kisasa kama ambavyo kumejengwa huko kwingine ambako zamani kulikuwa ni majengo, ni vioski vya mbao. Kwa hiyo akina mama hamtatoka hapa hata baada ya siku 60 zikiisha, kama hakuna mahali ambapo mume tayari chama kimewatafutia pa kuwahifadhi, bado mtaendelea kuwepo hapa. Na kama yupo mwingine wa kukanusha maagizo ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mbeya kwa kipande cha Mbeya ambaye ni mwakilishi wa mwenyekiti wa CCM wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, basi ndevu zake tutaziona. Na katika hilo, kwa kumalizia kwenye soko hili, ndugu mwenyekiti wa soko na wengine viongozi, ni kweli alikuwa naeleza, nilifikiri leo tutakuta yale mabati makukuu kwa mvua zinazokwenda sasa na upepo, tulifikiri tutakuta mmeyarudishia. Kwa hiyo tushirikiane pamoja kati ya nyie uongozi wa soko na chama, kwa sababu maelekezo ya maagizo ya mkubwa ni maelekezo. Hawa wamama tuendelee kuumiza kichwa, wanatakiwa warudishiwe mabati yale makukuu. Hatuwezi kuwaletea mabati mapya kwa sababu uboreshaji hapa utaendelea baada ya kukamilika hayo ambayo tumesema watafanyiwa. Wafanyabiashara wa samaki wabichi, amesema mwenyekiti wa mkoa, jina lake anaitwa Patrick Mwalunenge, hamtatoka pale mpaka hapo ambapo eneo lenu ambalo tayari nyie mmetengewa katika ramani ya uboreshaji wa soko hili limekamilika. Hata kama siku 60 zitakuwa zimeisha kabla eneo hilo halijakamilika. Kwa hiyo na nyie mtaendelea kuwepo pale mpaka ambapo eneo ambalo mmetengewa kiramani kwa ajili ya kuboresha soko liwe limefanya nini? Limekamilika. Namkabidhi pesa hizi Mwenyekiti wa soko shilingi 800,000 na hatimaye wakabidhi waliochafuliwa chakula siku ya tarehe 1 wakati wa kubomoa eneo chama kikuagiza maelekezo. Naomba nikabidhi.